Smarty.
Bwana, baada ya masimango mengi sana kuhusu Paula, ametudhihirishia na skendo nyingi sana kuhusu yeye. Wamerudiana Rayvanny, amethibitisha kwa vitendo kwamba yeye hawezi kuolewa tena na mtu kutoka Tanzania na wasanii hao wa zamani, hawezi kumrudia ex wake. Hivyo amethibitisha zaidi kufunga pingu za maisha na bwana Hali kutoka nchini Dubai. Bwana, huko Dubai mambo ni moto. Huyo Mr. Hali anajulikana kama ni hair host wa ndege, na Paula ni ndoto zake za kuwa hair host huko katika shirika la ndege la Dubai, huko shirika kubwa kabisa. Hivyo akaamua kupitia kwa njia ya bwana Hali. Bwana Hali hakusita kwa sababu ni mtoto mzuri, hawezi kumwacha, akaamua kumtolea posa bwana na kumuoa. Lakini kabla ya kumtolea posa alimpa masharti kadhaa kwamba lazima habadilishe dini. Hayo maneno yamedhihirika leo kwamba ameweza kubadilisha dini na jina lake anaitwa Bi Aisha. Kwa hiyo bwana Mrs. Hari ameweza kufunga pingu za maisha na mama yake ameweza kuthibitisha hili asubuhi hii ya leo kwamba ni tayari ni mke halali wa Mr. Hari, na hivyo inatarajiwa ikifika mnamo mwezi wa 9 Paula hataonekana nchini hapa Tanzania, lakini pia hata akaunti yake ya Instagram hataonekana kabisa, hatapotea kabisa. Hayo ndo masharti ambayo aliopewa na Mr. Hari. Bwana Mr. Hari hataki mchezo kweli kweli. Hivyo akaendelea kusema mama yake kwamba mlizania mimi nitamdhalilisha mwanangu kwa kutembea na mtu ambaye asiyofaa, lakini nimempeleka kwa sehemu sahihi kabisa. Na kama tunavyojua Paula sifa zake nzuri kabisa kwamba anajua kupika kweli kweli. Hivyo wengi wanasema ameolewa kwa ajili ya kupika futari mwezi wa Ramadhani. Si unajua mwezi wa Ramadhani unakaribia, hivyo ndo watu wengi wanasema, lakini yeye mama amekanusha akasema hapana, mwanangu ameolewa sehemu sahihi na hajaolewa kwa sababu ya futari, lakini za ndani kabisa ambazo inasemekana kwamba Paula alivyokuwa anasoma huko nchini Dubai aliweza kufeli, nchini Uturuki kumlazi, aliweza kufeli, ndio maana akaamua kubadilisha kozi akitamani kuwa hair host wa ndege. Kwa hiyo hivyo akaenda kukutana na bwana Hari huko, ndo safari yao ya maisha ikaanzia hapo. Hivyo sherehe itegemee ikifanyika leo usiku jioni pale, tutakuwepo live kabisa kukujulisha hii taarifa nzito kabisa kuhusu Paula na huyo penzi lake jipya la bwana Hari. Hivyo Mr. Hari mpaka sasa hivi sura yake haijaonekana, tutakuja kukuonyesha baadaye kabisa, na sisi tunaliacha kimya hili kukuonyesha baadaye kabisa. Itakuwaje hali kwa Rayvanny? Maana Rayvanny penzi lake tia maji tia maji, mara Faima mara nani, anaenda hadi kwa Feza Kesi wapi, yani limekuwa ni tia maji tia maji, msanii ambaye asiojulikana ni wapi, ambaye ametulia sehemu sahihi. Bwana, huyo ni kuhusu Rayvanny. Rayvanny hali yake iko vipi? Nasikia hali yake iko tahabani, maana alikuwa anampenda kwelikweli bibie Paula ambaye sasa hivi anaitwa Aisha. Bwana mambo sijui atakuwaje, lakini hebu acha komenti yako hapo, hali itakuwaje kuhusu kwa chui Rayvanny, kuhusu Paula kufunga pingu za maisha na Mr. Hari. Rayvanny mnamshauri vipi? Hebu acha komenti yako hapo chini ili tuende sawa zaidi, lakini usisahau kusubscribe channel yako hii ya One Touch TV ili kupata updating mbalimbali pale ambapo tunapoposti muda na wakati sahihi. Bwana Juma Lokole leo amefunguka zaidi kabisa kwamba mtu yoyote ambaye atamtakia mabaya anko wake, mjomba wake, mwanake, ni kama mwanafamilia wa Masanja, amemwambia atamvaa kwa lugha moja. Lakini pia Yuko tayari kukipaza sauti kuwatahadharisha Tanzania nzima kwamba Paula sasa hivi ni mwanandoa halali, na watu wengi wanaojiuliza, je, ataweza kustahimili kama mama yake alikuwa ameshindwa kustahimili ndoa? Je, yeye ataweza kustahimili ndoa? Lakini haya yote sina haja ya kukumalizia uondo, tukutane baadaye ili tuweze kufanya vizuri zaidi. Lakini naomba nikuachie maneno machache kuhusu Juma Lokole. Bwana Juma Lokole akaendelea kwa kusema maneno yake haya kwamba Paula ni msichana mzuri, ana deserve kabisa kuolewa kupata ndoa kuliko bwana mama yake. Ana maadili mazuri kweli kweli, bwana Paula anasifika, ana maadili mazuri kweli kweli. Hayo ni maneno ya Juma Lokole. Hivyo anamtaka bwana Aisha, bibi ya Aisha, Mrs. Ali, kutulia katika ndoa yake na ndoa yake iwe ya heri zaidi, hawezi kuishi vyema, na isitoshe atakuwa hayupo hapa nchini wala tutomuona Instagram. Kwa hiyo ataenda kuitumikia ndoa yake kiukweli ukweli. Bwana ameamua kuzilisha, ameamua kuficha makosa ya mama yake Kajala. Je, watu wanajiuliza ataweza kustahimili ndoa kama mama yake alishindwa ndoa katibani nyingi kabisa, na kumbe za ndani kabisa safari zake zile za nje ambazo alizokuwa anaenda ndio alikuwa anafanya makamilisho hayo bwana. Kumbe zile safari zote alikuwa anaenda kukaguliwa kweni, bwana yuko hivi yuko hivi yuko hivi. Hizo habari zilikuwa ni za kimya kimya, kama ilivyokuwa harusi. Tumeshuhudia picha hivi, wa mtu ameolewa bwana. Watu hawataki mchezo. Mwezi wa Ramadhani unakuja, mwezi mtukufu, wameamua kuanza na mke mwema kabisa. Kwa hiyo Mr. Ali amejichukulia mtoto wa Masanja bwana. Mtoto wa Masanja huyo bwana ameenda kufunga pingu za maisha na mtoto wa Dubai Mr. Ali. Kwa hiyo anaenda kuitumikia. Ja, watu wengi sana wamejiuliza, ameolewa katika dini ya Kiislamu lakini vitu vingi havijui. Lakini Juma Lokole leo akatuthibitishia kwamba alikuwa tayari ameshaanza kujifunza miezi miwili ile ambayo alikuwa ameenda nje ya Uturuki kule. Si unajua Uturuki wanaongea lugha ya Kiarabu. Kwa hiyo akaweza kujifunza taratibu taratibu, na hivyo hana mafunzo baadhi ya dini. Kwa hiyo msiwe na shaka kuhusu hilo, alikuwa tayari ameshaanza maandalizi kiukweli ukweli na kikamili kabisa kwamba lazima mimi nitakuja kuwa mke wa Mr. Ali. Bwana, acha comment yako hapo. Sasa hivi anapiga Kiarabu, anapiga Qur'ani kweli kweli, bibi Aisha. Kwa jina lingine tunamfahamu Paula wa Kajala. Paula wa Kajala sasa hivi amebadilika. Hii ni One Touch TV, lakini usisahau kuacha comment yako hapo ili utakuwa umetisha.